Tandi alitandikwa Kisumu because alikula pesa ya magoons. Sasa ingekuwa vita, watu waanze vita hizo zichomwe
Gari za shule zichomwe. Inamaanisha wanasiasa wamechukua gari za shule wanazitumia vibaya.
kabisa. Wewe uko na hakika ingekuwa masaa ya Matiang'i wangefanya ujinga kama hiyo, wangefanya ujinga kama hiyo.
Kwa hivyo
Bebwa, eh? Kutoka Migori, kutoka Rongo, kutoka Siaya, eh? Hizi tu ni mabasi, eh? Hizi tu ni mabasi, eh?
Kanga.
Siala wapi, eh?
Kanga ing'e kuma nitie.
Kanyawanga, Kapondo, watu wamebebwa, lakini uwanja ijajaa na tamu ni moja.
To Migori ye. Lakini hata babu kito pod pek.
Kitu babu alifanya na one day, eh?
Ginyal.
Kitu babu amefanya na one day, kitu babu amefanya na one day imewashinda.
Ji kamoro amora e Nyanza ka.
Kumbafu nyinyi.
Oburu alisema walipewa 200 million na Ruto na government.
na nani?
Oburu na Oburu, pesa ya kumobilize watu, ya kupea watu, watu waende mkutano.
Pesa ya kufanya. Kwa hivyo unamaanisha mkutano jana ilikuwa mobilized
Mbaya sana. Nikuulize, zile magari zilikuwa zimepanga line hapo, magari za shule. Kuna festival ilikuwa huko Kisumu. Festival gani inaweza kuwa Kisumu? Ama walikuwa na maths content ama walikuwa na geography content? Kwani Gladys Wanga ni mwalimu wa geography? Walikuwa wanafundishwa geography pale? Kuna sports ilikuwa pale? Na walikuwa wanafanya nini? Na watoto kama wako na sports wanavaanga uniform ya ODM. Oburu ni principal ya shule gani? Na hizo basi za shule zilikuwa nafanya nini huko? Uoni Wajaluo sasa wameingia kwa colonies ya pili. Rigathi Gachagua, this one why I love Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anamwambianga watu wao kwa Kikuyu, Ruto akikuja huko kusikiza uongo ni ngumu.
kwa Kikuyu.
Walipwa elfu ngapi? Lakini Gladys Wanga amepewa pesa ya Wajaluo anakata. Anapea watu elfu mia ngapi?
Alipewa pesa ngapi na ushahidi?
Obu
Mr. Songa Songa, jana mmekuwa Machakos kwa Linda Mwananchi under Babu Owino, Edwin Sifuna, Governor James Orengo.
Party leader.
At the same, jana pia kumekuwa na mkutano wa Linda Ground Kisumu, Gladys Wanga, Oburu Odinga na serikali, watu wa two term. Mr. Songa Songa, Kisumu imejaa. Nyinyi mlikuwa mnasema ati oh, nyinyi kama watu opposition, nyinyi ndio mnaweza jaza Kisumu. Lakini jana Gladys Wanga na Oburu Odinga wamewa outshine mkutano yenyu ya Linda Mwananchi Kisumu. What's your take on that, Mr. Songa Songa?
So sasa ndugu yangu ni kama umetumwa na Wanga.
Asijatuma, jana Kisumu ilijaa, ndugu yangu.
Wacha basi nimalize. Sijakataa.
Gladys Wanga alijaza Kisumu jana.
Sijakataa ndugu yangu. Kama unapewa pesa unaweza kataa. Wengine walitolewa mpaka hapa Kibera bado wamekwama. Hujaona? Ilikuwa mara ya kwanza Jaluo kubebwa na lori na tinga kwenda kwa hii events ya politics. Ilikuwa mara ya kwanza kutoka 1963 vile Oginga Odinga walianza politics mpaka 2026. Jaluo akakuwa kabila ya kwanza hapa Kenya kubebwa na lori. Na lori na tinga tinga hii ya kubeba miwa.
Lakini ni watu walikuwa wanaenda kwa mkutano, ndugu yangu.
Nyamaza, nyamaza. Yaani walikuwa hata mtu ameua mtu hajawahi bebwa na tinga tinga akipelekwa kwa kotini. Umeona kitu kama hiyo? Kwanza wangeshikwa na police traffic wawekwe ndani because kwanza walikuwa na risk maisha yao. Mama, how comes Gladys Wanga anaweza enda fanya kitu kama hiyo? Mama with 70 years. Mama ametandika leso hapa kwa chuma. Mama amebebwa all the way from border Migori. Hati mama anaenda huko Kisumu kwa mkutano kusikiza uongo na amepewa mia ngapi? Amepewa mia ngapi? Na hajakula. Mama amebebwa, kijana yake amebebwa, bibi ya kijana yake amebebwa na bwana yake amebebwa. Wangepata accident, Gladys Wanga angekuwa anasema nini elewi? Umejua Wajaluo wangapi wangekufa jana? Kwa famili moja watu wangekufa hata more than watu ngapi? Na umejua watu tano walikuwa wanalipwa 400 400, walirudi na pesa ngapi kwa nyumba? 2,000. 2,000 wajaenda kazi. Guka hajaenda kazi. Msosa hajaenda kazi. Kijana hajaenda kazi. Bibi ya kijana pia hajaenda kazi.
Nani, sorry, Mr. Ken Songa Songa. Wewe umejuaje hao watu walilipwa? Yezi kwa hii ni chuki, yezi kwa hii ni chuki yako ndugu yangu, juu unachukia opposition, watu wa serikali wa Linda Ground.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, sikuchukia mtu, sikuchukia mtu. Haki ya Mungu simu yangu ndiye nimesahau tu simu yangu.
Hii ni chuki ndugu yangu. Juu wewe ni mtu wa one time.
Si kwa baya, nimesahau simu yangu. Bwana wewe ni Jaluo. Ama hii pesa ikufikia ile TV yako.
Ndugu yangu, ground, Oburu Odinga alijaza ground.
Kidogo. Wewe hakuona watu wakibebwa na gari za shule wanaenda huko.
Ah?
Au kuona gari ya Kanga High School kidogo, gari za shule ziko hapo, hata naweza kupea picha vile hata walikuwa wanapewa 400 400 wakiingia.
Unamaanisha gari ya shule ilikuwa kwa
Nasema au kuona gari ya Kanga High School. Kanga High School inapatikana Meru kidogo tu.
mkutano ya Gladys Wanga
Kanga High School inapatikana Meru, inapatikana Mandera, inapatikana Western, inapatikana Migori County, inapatikana Migori County hapa Kamagambo na Kanyawanga. Nikuulize, zile magari zilikuwa zimepanga line hapo, magari za shule. Kuna festival ilikuwa huko Kisumu. Festival gani inaweza kuwa Kisumu? Ama walikuwa na maths content ama walikuwa na geography content? Kwani Gladys Wanga ni mwalimu wa geography? Walikuwa wanafundishwa geography pale? Kuna sports ilikuwa pale? Na walikuwa wanafanya nini? Na watoto kama wako na sports wanavaanga uniform ya ODM. Oburu ni principal ya shule gani? Na hizo basi za shule zilikuwa wanafanya nini huko? Uoni Wajaluo sasa wameingia kwa colonies ya pili, bado hawajapata independent. Walibebwa kama mzigo, walibebwa kama mchanga ikitolewa Kitui inaletwa hapa nini, hapa Cabanas kidogo.
na Mr. Songa Songa.
Hata maiti hatujawahi beba maiti, hatujawahi beba maiti na lori. Zile tabu tabu walifanya pale, because ndugu yangu ukiona mama mzee amedandia lori hivi, mama mzee amedandia lori, we mwenyewe kwenu umeshaona mama mzee akidandia lori?
Tabu gani? Lakini wale
Kidogo tu wewe sasa tunaongea na wewe. Utoke hapo ukienda kwako upate mama mzee wamedandia lori. Ndugu yangu umejua hata wewe mwenyewe utapiga picha.
ni
Kidogo tu. Wewe umeshaona wamama wakidandia lori?
ndugu yangu bana.
Umeshaona wamama, mama wacha wanaume wamedandia lori. Ndugu yangu, sasa Wajaluo wengi ndoa imevunjika. Sababu gani? Wewe uko Nairobi umepata bibi yako amelala nje. Umejua Gladys Wanga alifanya kitu mbaya sana. Umejua all the way from Migori hadi Kisumu ni pesa ngapi?
Sijui, labda unaweza ambia watazamaji.
Ujui, na ulikuwa unasema unatoka Kisumu.
Unaweza ambia watazamaji.
Ndiye nasema saa hii kutoka Kisii, kutoka Migori hadi Kisii ni 250. From Kisii hadi Kisumu hiyo ni 600. Unaona? Sasa 600 from 250 hiyo ni 850.
Mheshimiwa Ken Songa Songa. Mheshimiwa Ken Songa.
850 na walikuwa nalipwa kidogo tu, walikuwa nalipwa ndugu yangu, walikuwa nalipwa 400. It means hata fare peke yake bado hawajapata. Gladys Wanga vile alimaliza mkutano jana wakaepa. Wajaluo ngapi wako wamekwama hapo kwa kiwanja?
Ken Songa Songa, nataka ni Ken Songa Songa. Ken Songa Songa, umejua as much as mkutano ilifanyika kuna watu walitoka area za mbalimbali wakaenda kwa hiyo mkutano. At the same pia nyinyi jana mmetoka hapa Nairobi mkaenda Machakos kwa mkutano ya kina Edwin Sifuna na Babu Owino na Orengo, Mheshimiwa Orengo, juu nyinyi ni supporters wake. Na mbona Mr. Songa Songa una feel vibaya venye watu wametoka mbali kwenda kusupport mkutano wa Oburu Odinga?
Sawa, sawa. Mimi kama mimi Ken Songa Songa, mimi kama Ken Songa Songa, nilitoka hapa nikaenda Machakos. Umesikia nikicomplain about Mosi 1 hour akitoka hapa? Umesikia nikicomplain? Because najua Mosi 1 hour akobebwa.
Huja complain? Alijisimamia.
Alienda kama yeye.
Na wale wengine?
Eh? Uliona nywele sosi nikicomplain about him?
Huja complain?
Because yeye najua ni mwanasiasa.
Maana siasa.
Ukiona mimi nimetoka hapa naenda huko. Ukiona Kidera ametoka hapo, wewe umeona kuna mama tulibeba. Kuna mama kuna 70 years analia huko Machakos. Kuna kilio umesikia mtu analia Machakos. Fare imemshinda kule Nairobi.
So kwa hivyo unamaanisha sijaona so far.
Kidogo tu umeona? Umeona? Umeona?
Sijaona so far.
Sasa gari gani sahi wa mama gani ama kabila gani wana trend kwa X wamekwama Kisumu?
Labda wale wanaweza kuwa ni watu wa kumharibia Mheshimiwa Oburu Odinga na Gladys Wanga jina.
Ndugu yangu, kula pesa ya kila mtu. Unaona Atandi alitandikwa Kisumu because alikula pesa ya magoons. Unapata hapo? Hakuna kabila asijue umekula pesa yake kama Jaluo mwenzangu. Umesikia sasa hivi wanasema Gladys Wanga ni one term. Kitu alifanya jana. Au comes ndugu yangu, unaweza toa mama na baba yake unapeleka huko. Ati unasema, ndugu yangu, wamefanya Wajaluo kwa siasa tumekuwa cheap kuliko kabila zote. Rigathi Gachagua, this one why I love Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anamwambianga watu wao kwa Kikuyu, Ruto akikuja huko kusikiza uongo ni ngumu.
Kwa Kikuyu.
Walipwa elfu ngapi? Lakini Gladys Wanga amepewa pesa ya Wajaluo anakata. Anapea watu mia ngapi?
Alipewa pesa ngapi na ushahidi?
Oburu alisema walipewa 200 million na Ruto na government.
Na nani?
Oburu na Oburu pesa ya kumobilize watu, ya kupea watu, watu waende mkutano.
Pesa ya kufanya? Kwa hivyo unamaanisha mkutano jana ilikuwa mobilized?
Mbaya sana. Kwani zile magari zilikuwa nafanya nini huko? Kwani ilikuwa mkutano ya watoto wa shule pale?
Gari za
Zile magari za shule. Na zile malori zilibeba wamama wakienda huko zilikuwa mpaka gari ya kanisa, ndugu yangu.
Kwa hivyo unamaanisha kwa mkutano wenyu ya Linda Mwananchi hakuna gari ya shule?
Uliona gari ya shule Kalielo wapi? Kama uliona, ende ushtaki Babu Owino na Sifuna na party leader Orengo. Kama uliona gari ya shule imeandikwa hata kama ni mwene ama kama ni mwene high school uliona, enda ushtaki Babu Owino kama kuna gari uliona ya shule huko Machakos.
Niende Kusu. Kwa hiyo pande nyingine zilikuwa za shule.
Kanga High School, Kanyawanga zilikuwa mingi mpaka Karabok, Agoro Sare.
Kwa Oburu Odinga.
Hizo ni shule kubwa kubwa within Luo Nyanza. Ama unataka zote? Mimi naweza ingia hata na wewe kwa mtandao sasa nitoe zote. Kwanza principles za hizo shule wanafaa wawekwe ndani kabisa. Sasa ingekuwa vita, watu waanze vita.
Gari za shule zichomwe.
Hizo zichomwe. Wewe uko na hakika ingekuwa masaa ya Matiang'i, wangefanya ujinga kama hiyo. Wangefanya ujinga kama hiyo.
Kwa hivyo, okay, kwa hivyo unamaanisha wanasiasa wamechukua gari za shule wanazitumia vibaya.
Kabisa.
Zinaweza chomwa, unamaanisha hivyo?
Wewe mwenyewe hata saa hii ni board member ya shule, ndugu yangu. It means ma principal pia wanakula pesa na wanasiasa. Ndugu yangu, wewe saa hii kwa hata mtoto yako anasoma Kanga High School. Na ukue uko na unataka kwenda hata harusi ya bibi yako ama matanga, enda kwa shule usikie utapewa pesa, utalipa pesa ngapi. Na hakuna hata mtoto ya Gladys Wanga anasoma huko. Kwanza Ochila yako anafaa stakiwe. Ochila yako ni mtu afanyi kazi, anaweza kubali aje kuchukua gari ya Kanga High School anapeleka naye watu huko. Mbona kutoa magari zake? Nataka kumwambia watu kama wanataka kubeba watu na gari, wabebwe na Prado, wako na magari mingi sana. Wangechukua hata Nyaugenya, wabebe naye watu wapeleke huko. Wangekuja hata Kisii wapewe Nyamira, wabebe naye watu wapeleke huko, kuliko kuchukua gari ya shule bwana. Ndugu yangu, wako karibu hata kuchukua watoto wa shule waende kwa mkutano. Sasa watu wamekuja na roho nyingine mbaya sana. Because wanataka kujaza, watachukua hata watoto wa shule wapeleke huko. Siku moja kabla hii kitu ende hii kama hii Linda Tumbo bado inaendelea. Utastuka hata ndugu yako ule anasoma Agora High School. Utaona anapiga nduru tota huko na kuna uniform. Hiyo ni kitu kama ukibeba uko na nini gari ya shule.
Unamaanisha ni dangerous?
So kuchukua watoto wa shule ni ngumu. Because kujaza ndio unataka. Umejua Gladys Wanga anataka kujaza, Ruto aone kuna watu wengi alipwe. Gladys Wanga ako kazi. Na anafanya kazi na wamama wengine, wanaume wengine. Wako kazi. Kama sasa umejua sasa walishabeba watu. Wewe hataki kuona walibeba wangapi. Sasa umejua sasa wanapiga bei na Ruto because Ruto anaenda South Africa leo.
Oh, Ruto ni South Africa.
Hey.
Na unatoa pizza ndani ndugu yangu.
Ruto anaenda South Africa leo. Kesho ni maandamano. Muoga. Ni muoga.
Kwani kesho kuna maandamano ya nini?
Ya bill. Kwani hujui kesho wanapitisha finance bill?
Oh, finance bill kesho.
Hey. Ruto ni muoga.
So kwa hivyo unamaanisha Ruto anatoroka juu kuna maandamano kesho.
Amezoea na hii tabia.